My time nilipokuwa sekondari nilisema the way ninavyohesabu milo yangu ndo nitahesabu masaa ya kusoma kitabu. Kwa hiyo kuna concept moja niliisoma, kuna mwandishi mmoja, ile kitabu bahati mbaya hakina title nzuri, kinaitwa Everything Is, kuna lile neno la nyota kwa Kiingereza up, ndio eh? Kwa everything is T up. Exactly.
Ndio.
Nafikiri mmekielewa.
Ndio, kumbe nao unasomaga hivyo.
Ni kizuri, aliongelea analogy nzuri.
Ehe.
Alitoa mfano akasema, imagine kwenye hii dunia tunayoishi kuna mtu kwenye corporate sector analipwa, let's say CEO analipwa au founder, yeye anajilipa labda milioni 2 kwa mwezi, ndio eh? Alafu mwisho wa mwaka ukimultiply ile ni milioni 24 kwa mwaka, lakini anaendesha let's say kwa sasa hivi tunaweza tukasema LC 300 series ambayo kwa makadirio yake ni milioni 300. Kwa hiyo from an employee perspective, hata kama unalipwa hiyo milioni 2 tu assume, ambayo ni milioni 24, ukidivide kwa milioni 300, unaweza ukajiuliza itakuchukua miaka mingapi kuweza kusave mshahara wako wote, usiutumie hata shilingi moja, usile, usifanye chochote, wewe unaenda tu kazini. Nafikiri kwa watu wa mahesabu mkimultiply inakuja ngapi?
Leonardo
Leonardo, 300 multiply hapo kwa 24. I mean divide. 12.5. Safi sana.
12.5.
Kwa hiyo kwa miaka 12.5 unatakiwa usifanye chochote ili uje umiliki labda gari, nimeassume gari ambalo yule founder wa kampuni analiendesha. It's impossible, Munga. Kwa hiyo mimi kama mdadisi nikasema hebu ngoja nijitahidi nikulipe wewe.
Ah, ndio.
Ili wewe uendelee kukaa kwenye hiyo fikra, alafu mimi niendelee kujituma, niangalie jinsi ya kuturn hii analogy, nione tunafanyaje hapa katikati. That is how to take it serious.
Sure. Sema uzuri wote hatuna LC 300 kwa hiyo.
Yeah, Zitakuja Munga, zitakuja, yeah.
Bila shaka, of course, my brother, I believe.
Lakini in another way ya kuifikiria tu kwa kawaida Munga, mimi namshukuru Mungu na naweza nikasema ni baraka za Mungu. Kwa kuwa nakumbuka the first time tunazindua Bright Africans, ningekumbuka tungewapa watu wa digital waonyeshe kwenye ile event. Munga ndo kamaliza form 6. Alikuwa amemaliza form 6. Yeye ndo alikuwa MC. Nakumbuka tulifanya Golden Rose Arusha, Avila Simama ambaye ni katibu wetu.
Ndio.
Ya, alikuwa ni katibu wa Bright Africans tokea ilipoanzishwa. Mimi na yeye tupo level moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa form 4, ndo nimemaliza form 4. Kutoka nikiwa form 4 yeye ndo katibu na mpaka sasa hivi amemaliza degree ya Human Resources. Nikamwambia usitafute ajira, utarudi kuwa HR wa Bright Africans na utakuwa katibu wa Bright Africans. Na tupo hapa. Kwa hiyo naweza nikasema ni baraka za Mungu. Mimi siioni kwa nafasi yangu, naiona kwa nafasi ya maelfu wengine ambao tunaendelea kuwafungulia fursa. Yeah.
Sawa sawa, basi kwa sababu utabaki hapa mbele, ya tumalizie tu engineer hapa kwa ufupi wake. Engineer bwana, kwenye masuala sasa haya ya uongozi, unadhani kuna umri sahihi wa mtu kuwa kiongozi kwanza, pengine wa taasisi, shirika, kitu kama hicho, lakini uongozi binafsi, kwa sababu unajua wewe uko specifically hapa kwa ajili ya strategic leadership. Could be strategic leadership kwenye taasisi, makampuni, lakini I believe lazima pia kama kijana uwe na strategic leadership towards yourself. In case you have any input kwenye hilo, unaweza ukatuambia. Karibu sana kuhusu tu strategic leadership na mambo kama hayo. Karibu.
Yeah. Kwanza mimi naamini kila mmoja kati yetu ni kiongozi. Kila mmoja kwa nafasi yake ni kiongozi. Uongozi umeanza baada tu ya kuanza kupata akili, naweza kusema baada ya kuzaliwa, umekuwa ushaanza kupata akili pale, making those decisions ndio zinaanza kukufanya kuwa kiongozi, na inaanza kwenye level ya familia, engagement yako na community, kuanzia kwenye level ya familia mpaka community, jinsi gani una behave, jinsi gani unafanya maamuzi, jinsi gani you engage yourself kwenye your community. Pale pale ndo leadership inapoanza kuchukua nafasi na kwenda sasa mpaka kwenye level ya kufikia maamuzi, kuwa decision maker kwenye taasisi. It's a process ambayo naamini kila mmoja wetu wakati anafanya maamuzi madogo madogo kwenye level ya familia na community, yale maamuzi yanamjenga kuwa kiongozi mzuri.
Hicho ni kitu ambacho it's not unaamka tu asubuhi hivyo unakuwa kiongozi. Hapana. Mahali popote ulipo, the way you behave, the way you make your decisions, the way you act, ndio leadership hapo. Hiyo ndio leadership. Hakuna kitu kingine. Haya mengine sasa ya kwamba umetoka kwenye hatua fulani, umeongeza hatua moja mbele, umeingia kwenye ajira. Naamini hapa kuna viongozi kwenye level ya vyuo. Tumemsikia mwenyekiti, rais wa wanafunzi hapa, tumemsikia aliuliza swali. Huyu ni kiongozi lakini bado yuko shuleni. Na ukitoka hapo utakwenda kwenye ajira, whether ya kwako mwenyewe binafsi au kuajiriwa, utakuwa kiongozi. Whether umetoka hapo umekwenda kwenye nafasi za kugombea hizo zinahusu wajumbe, hatari hao. Huko pia kuna uongozi wakakuchagua. Kwa leadership, mimi naamini wote sisi ni viongozi kwenye level zetu, na kila mmoja ana nafasi yake ya kumake decision. Strategically, what is my strategy kama nikipata nafasi ya kuongoza kwenye taasisi yote? Mimi nitawaambia siri ambayo mimi naiamini kuliko kitu chochote katika uongozi. Naamini sana kwenye personal assessment ya kila jambo ambalo nalifanya. As an individual, take your time. Time ambayo ni ya kwako binafsi, sio inayohusisha watu wengine, sio ya discussion, ya kwako binafsi. Assess yourself. Assess yourself. Ask yourself, kitu gani kinanifanya mimi nipendwe na watu? Very simple question. And do justice to yourself. Usijidanganye. Usijidanganye. Jiulize kitu gani kinanifanya nipendwe na watu. Utapata majibu mengi. Utagundua kwamba wewe ni muongo, ndio maana watu wanakupenda. Wewe ni una story za uongo uongo, muongeaji sana. Kwa watu wakichoka kwenye shughuli zao wanakutafuta wewe. Kuna urafiki wa namna hiyo. Lakini wewe bwana unalipa sana chupa zile boto. Urafiki wako na watu unajengwa kwa misingi ya kununua. Wewe bwana ni mkarimu sana. Watu wakiwa na matatizo yao, wewe umekuwa mtu wa mbele kujitokeza, ndio maana unapendwa. Upendo wako na watu unasababishwa na cheo chako. Watu wanatamani kile cheo chako, kwa hiyo wanakuwa karibu na wewe. Utagundua kuna sababu nyingi tu zinaweza kufanya watu wakupende. Nyingine ni mbaya, nyingine ni nzuri. If you do justice to yourself, utaweza kugundua yako mazuri yanayokufanya watu wakupende, na yako mengine pia ni mahitaji ya watu ndio yanafanya watu wakupende. Weka pembeni. Jiulize swali la pili, kitu gani kinakufanya watu wakuchukie? Kuna elements zipi ambazo zinawakera watu, zinawaudhi watu, zinaweza kufanya mtu akuchukie hata akikuona tu kwa mara ya kwanza? Utagundua labda hauna kauli nzuri, kauli mbaya. Mtu akitaka kukusikiliza anachoka na kauli zako kwa muda mfupi. Watu wanaweza kujua wewe ni mchoyo sana, hujawahi kuspend shilingi yako, lakini unataka kuspend hela za wenzako. Wengine utakuja kugundua watu hawakupendi kwa sababu unapenda sana sifa. Yaani ukikaa hivi unaanza kujisifia, mimi bwana, mimi ni hivi na hivi, hivi na hivi, je, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Zile ni sifa ambazo pia zinawaudhi watu, inaweza kuwa ni sababu. So ukishapata haya mawili, jambo gani ni zuri kwako na jambo gani ni baya, kwa uchache hayo maswali mawili yatakupa tafsiri ya behavior zako mbaya na behavior zako nzuri. Behavior zako mbaya ukiamua kuzitafutia majibu, hakuna mtu mwingine atakayekupa majibu, ni wewe mwenyewe. Na behavior zako nzuri ambazo zinakuunganisha na watu, ukizijua, ndio sababu ya wewe kuendelea kutengeneza marafiki wengi na sababu ya kuendelea kupendwa na watu na kushiriki kwenye mambo ya watu. Kwa hiyo siri kubwa, na hiyo ihamishie, itoe kwenye maisha yako ya kawaida, ipeleke kwenye leadership. Utakuja kugundua aina gani ya uongozi inaweza kusuit hiyo environment ukifanya personal assessment yako vizuri. Kwenye high level kuna aina nne za uongozi. Kuna democratic, kuna autocratic, kuna dictatorship na kuna laissez-faire. Ziko nne hizo, si ndio? Katika hizo nne, kila moja ukiisoma ina mahali pake pa kutumika.
Hata hiyo dictatorship watu wanaiogopa ni aina ya uongozi inayosuit a certain environment na lazima uitumie. Naona yale mabiometric yale kwenye taasisi ya fika ofisini una punch, si ndio? Unafikiria ni nini? Ni udikteta wa kisasa ambao unakufanya ufike kazini mapema kabla ya muda na uondoke baada ya muda wako wa kazi kuwa umekwisha. Hii watu wamekubana, lakini wewe hujui. Lakini hiyo style ya hizo biometric haiwekwi kwenye ofisi ambayo inalipa mshahara tarehe 60. Si mnajua hivyo? Mshahara tarehe 60 mnaofahamu, eh? Yaani mwezi unavuka, inasogea tarehe 40 hamjalipa mshahara, inasogea tena 50 tarehe 60. Huwezi kuitumia hapo kwa sababu mazingira ya kutumia dictatorship yanapaswa pia kuwa na nguvu. Taasisi inalipa vizuri, inalipa kwa wakati, kuna bonuses, kuna nini. Hapo utashangaa inawekwa biometric. Zile taasisi ambazo hazilipi, ushawahi kuona wameweka biometric? Unafikiri hawataki mje mapema? They know exactly kwamba tukiwawekea, tukitumia aina hii ya style of leadership ya dictatorship, huyu mtu hajalipwa mshahara miezi miwili, unamwambiaje aje saa 1 kamili? Inawezekana vipi? So nini kinachotokea? Taasisi hiyo kiongozi wake anaamua kutumia a laissez-faire style. Bana, mkija kazini sawa, lakini njooni kama saa 4 4 hivi, usije mapema sana, njoo saa 4 4 hivi, jua likitoka pale na foleni zikipungua. Sio kwamba hataki mje mapema, anajua kabisa nikiweka sheria ngumu inanirudia kwa ajili ya zile obligations ambazo mimi natakiwa nizitekeleze kama kiongozi wa taasisi. Kwa hivyo namba moja, kulijibu hili swali kwa ufupi, tunatakiwa kwanza tufanye personal assessment as an individual kwenye taasisi unayoifanyia binafsi yako na kwenye taasisi unayoifanyia, kwenye mabaya na mazuri yanayokuunganisha na watu na yanayokutofautisha na watu. Lakini la pili, choose the right strategy kwenye leadership. Na hii inategemeana na wapi unapoongoza, watu gani unaowaongoza na nguvu ya taasisi yako unayoiongoza. Hayo ukiweza kuyaunganisha vizuri, you become the best.
Sure, he deserves a round of applause. Haya, engineer, tutakupa nafasi sasa utoe final remarks zako.